Mimi ni Proti Profit Manga wa Wasafi News, na kwa siku ya leo katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha imeendelea kesi ya uhujumu uchumi namba 27 mwaka 2021 ambayo inamkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita. Na kwa siku ya leo ilikuwa ni zamu ya upande wa utetezi ambao ni kina Sabaya kuanza kujitetea kufuatia mahakama hii ya hakimu mkazi Arusha mnamo Januari 14 mwaka 2022 kuwakuta na kesi ya kujibu. Na mashahidi ambao wametoa ushahidi kwa siku ya leo ni wawili, ambapo shahidi wa kwanza ambaye pia ni mshtakiwa namba 5 katika kesi hii sio mwingine ni Sylvester Nyegu. Yeye ametoa ushahidi wake katika mahakama hii ya hakimu mkazi Arusha. Lakini baada ya yeye kumaliza ushahidi wake, imeshuhudiwa ambaye ni mke wa Sabaya ambaye amejitambulisha kwa majina ya Jeska Nassary mwenye umri wa miaka 28 akitoa ushahidi wake kwa ajili ya kumtetea mumewe katika kesi hii ambaye pia mumewe ni mshtakiwa namba 1 katika shauri hili. Jeska amejitambulisha kama mjasiriamali anayefanya biashara za uuzaji wa nafaka ikiwemo mahindi, maharage, huku pia akiongeza kuwa anafanya shughuli za ufugaji pamoja na kilimo katika mikoa ya Tanga na Arusha. Mbele ya hakimu mkazi Dr. Patricia Kisinda amesema shughuli hizo ni za ufugaji wa kuku, mbuzi, kondoo na ng'ombe. Jeska ametoa ushahidi wake wa kumtetea mshtakiwa namba 1 katika kesi ya uhujumu uchumi namba 27 ya mwaka 2021 ambaye ni Lengai Ole Sabaya. Ameambia mahakama kwamba namba ya simu ambayo inaonekana ilitokea mara nyingi siku ya tarehe 22 Januari mwaka 2021 ambayo iliwasilishwa mahakamani hapa ni ya kwake na ilisajiliwa kwa jina la Lengai Ole Sabaya kwa ajili ya matumizi ya biashara na amekuwa akiitumia mara nyingi yeye tofauti na Sabaya. Akiongozwa na wakili Moses Mauna, shahidi aliulizwa anafanya shughuli gani, akaiambia mahakama kwamba anafanya shughuli za kilimo eneo la Loksale, ufugaji Tanga, ujasiriamali Kisongo, Morombo pamoja na Tengeru. Wakili akamuuliza unamfahamu mtu anaitwa Lengai Ole Sabaya? Shahidi akaiambia mahakama kwamba ni mume wake na ameanza kumfahamu tangu mwaka 2016, akawa mume rasmi mnamo mwaka 2018. Wakili Mauna akamuuliza, unakumbuka tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2021 ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini? Shahidi akaiambia mahakama kwamba asubuhi alikuwa nyumbani Boma Ng'ombe kwa shughuli zake za kawaida. Wakili akamuuliza, siku hiyo mume wako Lengai Ole Sabaya alikuwa wapi? Shahidi akaiambia mahakama kwamba asubuhi alienda ofisini, wakati huo alikuwa ni mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro. Wakili akamwambia, hebu iambie mahakama kwamba muda wa mchana ulikuwepo wapi? Shahidi akasema kwamba huwa ni desturi yake kwenda Arusha siku za Ijumaa kwa kuwa ni mjasiriamali, ambapo siku hiyo alipigiwa simu na mteja kwa ajili ya kumuuzia marage, ambapo alitumia usafiri wa gari ya VX Masai na namba za usajili T341 ANT, huku akiwasiliana na mteja huyo kupitia namba ya simu ambayo imesajiliwa kwa jina la Lengai Ole Sabaya. Mimi ni mfanyabiashara wa maharage na mahindi, nina stoki Kisongo na huwa ninanunua kwa wafanyabiashara wadogo. Wakili Mauna akamuuliza, hebu ieleze mahakama baada ya kuunganishwa na mnunuzi ni kitu gani kilifuata? Shahidi akasema, nilimuuzia mteja maharage eneo la Kisongo na nikaendelea kufanya biashara zangu. Wakili Mauna akamuuliza, kuna kielelezo kimeletwa mahakamani hapa kikionyesha mawasiliano yako na minara, hebu ifafanulie mahakama. Shahidi akasema kwamba kama inaonekana kwenye minara, yeye alitumia njia ya Mianzini, Triple A, Mbauda, Majengo kisha Kisongo. Wakili akamuuliza, hebu tukumbushe tukio la Dar es Salaam, ni nini kilitokea? Shahidi akasema kwamba siku hiyo anakumbuka alikuwa Dar es Salaam akiwa na Lengai Ole Sabaya chumbani. Wakaja watu wakawavamia kwa kugonga mlango kwa nguvu, wakatumia njia wanazojua wao wakaingia ndani. Lengai akauliza, nyie ni kina nani? Wakajitambulisha ni maaskari. Shahidi anasema kwamba wakawataka wakae sehemu moja bila kusogea, wakapukuliwa nyumba nzima na kisha wakachukuliwa kupelekwa TAKUKURU. Na anaieleza mahakama kwamba kwa muonekano wao walikuwa ni maaskari, maana walikuwa na silaha. Hapo ni majira ya saa 10 usiku. Wakili Mauna akamuuliza, hapo waliwapekua mlikuwa watu wangapi na ni wapi? Shahidi akasema tulikuwa watu wawili chumbani na ni hotelini, na waliokuja walikuwa ni wanaume wote. Anasema kwamba tulichukuliwa na kupanda kwenye gari yetu ya V8 yenye namba za usajili BDY 222 na kupelekwa Upanga TAKUKURU. Tukachukuliwa vitu vyote ikiwemo simu, fedha, gari na baada ya hapo tukaambiwa tusubiri. Wakili Mauna akamuuliza, uliwahi kutazama jina la broker kwenye simu yako? Shahidi akasema kwamba sikuwahi kumfahamu broker huyo. Unaifahamu mauziano ya gari hiyo ambayo mlikuwa mkiitumia na Sabaya? Shahidi akasema kwamba Sabaya alinunua mwezi wa 10 mwaka 2020 kutoka Oilcom na alimuuzia anaitwa Saidi na nilikuwa shahidi wa mnunuzi. Makubaliano yalikuwa ni ya kimaandishi Tulivyokuja Arusha, TAKUKURU walikuwa wananiulizia nyaraka na vitu mbalimbali na niliwakabidhi wao. Wakili Mauna akamuuliza, unakumbuka ulimkabidhi nani? Shahidi akasema kwamba ninakumbuka nilimkabidhi afisa TAKUKURU mnamo tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2020 na anafahamika kwa jina la Ramadhan Juma. Tarehe 3 mwezi wa 6 2021 tulikuwa Dar, tukasafirishwa hadi Arusha. Tulikuwa na Lengai pamoja na watu wengine nisiowafahamu. Tulipelekwa TAKUKURU ambapo ilikuwa ni siku ya tarehe 4 mwezi wa 6 2021. Baada ya kufika TAKUKURU Arusha, Jesca anaiambia mahakama kwamba alihojiwa na kuulizwa baadhi ya namba ikiwemo ya broker wa mazao ambaye alimtambua kwa kupitia ujumbe mfupi aliokuwa akiwasiliana naye. Kwa uelewa wako, siku ya tarehe 22 hadi tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka 2021, kwa uelewa wako Sabaya alikuwa wapi? Alimuuliza wakili Moses Mauna akimuuliza shahidi huyo. Shahidi akasema kwamba tarehe hiyo aliporejea nyumbani alimkuta Sabaya nyumbani. Ilikuwa ni majira jioni na kesho yake ilikuwa ni Sabato. Baada ya upande wa utetezi kumaliza kumhoji shahidi huyu, upande wa jamhuri ulifuata, ambapo wakili Ofmed Mtenga alimuuliza shahidi huyo akiulizwa ni wakati gani alianza kufanya biashara na mtaji ulikuwa ni kiasi gani. Shahidi akaiambia mahakama kwamba ilikuwa ni kiasi cha shilingi milioni 3 na ilikuwa ni mwaka 2018. Wakili akamuuliza mpaka sasa mna mtaji kiasi gani na mlishawahi kufanya tathmini ya biashara hiyo ya uuzaji wa mahindi na maharage? Shahidi akaiambia mahakama kwamba hajawahi kufanya hivyo na hakumbuki ni kiasi gani ambacho anacho mpaka hivi sasa. Wakili akamuuliza mnao ng'ombe wangapi? Shahidi akajibu kwamba ng'ombe sijui idadi tulionayo, kuku nilihesabu mara mwisho zilikuwa ni kama 600. Wakili akamuuliza mara ya mwisho Sabaya aliuza ng'ombe wangapi? Shahidi akajibu sifahamu. Akamuuliza katika kipindi cha mwaka jana, shahidi akasema sifahamu. 2020 unafahamu? Shahidi akasema sifahamu. 2019 sifahamu. Lakini baada ya muda shahidi huyo akaja akaiambia mahakama kwamba alikuwa amefananisha mwaka 2021 na mwaka 2020. Hivyo akaiambia mahakama kwamba anakumbuka kiasi cha mwisho ambacho Sabaya aliuza ng'ombe, ambapo alimjulisha amepata kiasi cha shilingi milioni 20. Wakili akamuuliza, je, umekuwa ukihudhuria mahakamani na umeshuhudia gari ikitolewa kama kielelezo? Pia umeshuhudia mashahidi wote wakieleza ushahidi kuhusu Sabaya. Je, ni kweli? Shahidi akajibu ni kweli. Kesi hii imeahirishwa mpaka Januari 18 mwaka 2022, wakati hakimu Dr. Patricia Kisinda wa mahakama hii ya hakimu mkazi Arusha atakapoendelea kusikiliza ushahidi wa mashahidi wa upande wa utetezi. Kutoka katika mahakama hii ya hakimu mkazi Arusha, mimi ni Profit Manga.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.